BSport ya Boresha Radio.
Salama bwana, habari sasa hivi?
Bwana, salama kabisa. Moja kwa moja tunasikika live ndani ya BSports ya Boresha Radio. Kwanza ni wapongeze kwa kazi kubwa ambayo basi tunaiona sisi kama Watanzania kwenye upande wa michezo.
Asante bwana, tunashukuru. Ni pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli amethibitisha thamani halisi ya michezo na kuonesha kwa vitendo kuwa michezo ni miongoni mwa sekta vipaumbele katika maendeleo ya taifa, kwa maana ya kutoa mchango wake kwa ajira kwa vijana, lakini pia na masuala ya kiafya na masuala mbalimbali ambayo leo hii tunajisifia kwamba Watanzania tulio wengi ni wamoja, lakini miongoni mwa vitu vinavyotuunganisha tasnia ya michezo ni miongoni mwa tasnia ambayo inatukutanisha, na leo hii tunajisifia kwamba sisi Watanzania ni wamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa, faraja yangu na tabasamu langu kubwa ni pale ambapo nimeona pia mnaanza kuigusa ile michezo ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa imepewa kisogo, kwa maana kwamba tunazungumzia volleyball, tunazungumzia basket, tunazungumzia swimming, tunazungumzia ngumi, lakini pia tunazungumzia mbio. Na tukizungumzia mbio, basi ni taarifa ya jana ambayo tumeipata pia kwa Mtanzania Gabriel ambaye alienda katika mashindano ya Boston Marathon, na kubwa zaidi ni akafanya vizuri, nafasi ya pili. Nadhani ni ina maana kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania. Nadhani kama nyinyi viongozi ambao mnahitaji kuweza kuona tukifanya vizuri na kwenda mbali zaidi, hii ina maana gani kwa Tanzania?
Kwa kweli alichokifanya Gabriel Geay kule Boston Marathon katika mbio za jana na kuweza kushika nafasi ya pili ni kitu ambacho kinathibitisha ubora wa wanamichezo ambao tuko nao. Tunashukuru sana, nasema nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu unavyozungumzia Gabriel Geay tangia wakati wa maandalizi anaanza kuyafanya maandalizi, of course serikali imehusika na ilikuwa inafuatilia hatua kwa hatua mpaka anakwenda mpaka diaspora wanawasilishwa kule, diaspora wa Tanzania ambao wako kule Marekani wanakupitia balozi wanawasiliana kuhakikisha kwamba wana coordinate na kumpa sapoti na kuonesha umoja katika mashindano yale, kitu ambacho kimeweza kummotivate na kumfanya kuweza kuwa katika nafasi ya pili, lakini ni kuitangaza nchi Tanzania. Kwa hiyo ni ina uhusiano wa moja kwa moja na Road Tour. Ndio hapo tunakuja kwenye swala ya sports tourism, kwa maana ya utalii unaohusiana na michezo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonesha vipaji ambavyo tuko navyo, kwa maana ya kama hivi serikali inaona inaingia moja kwa moja kusapoti michezo, mafanikio kama haya ndio sababu yameanza kuonekana. Kwa hiyo alichokifanya Gabriel kwa kweli ni kumpongeza, kwa sababu anakwenda kuwa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza anachukua Mkenya kule kwenye Boston Marathon, na ukiangalia zile marathon za Boston ni marathon kongwe, ni mbio ndefu za barabarani ambazo ni kongwe kuliko mbio zote duniani. Zile zimeanza tangia miaka 1800 na zimeanzishwa zile mbio zile. Kwa hiyo ndio mbio kongwe kuliko mbio zote. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaitangaza taifa, lakini pia kinaonyesha vipaji tulivyo navyo, ambapo kama tukiendelea kuwekeza, possibility ya kutoa medali na mataji mbalimbali katika mashindano ya kimataifa, michezo mbalimbali ni kubwa sana.
Sawa, mwisho sasa tukimalizia, wewe unapata nafasi kubwa sana ya kukaa chumba kimoja na meza moja na viongozi wengi kwenye sekta ya kimichezo, na kubwa zaidi tunahitaji kuona tukienda mbali zaidi na kuyapata mabadiliko ambayo yataleta mafanikio. Tutegemee nini sisi kama Watanzania ambaye nyie basi mnakaa mbele kuweza kutuwakilisha?
Kikubwa ni tuwe na matarajio chanya, lakini huwa inahitaji ushirikiano. Matarajio chanya kwa maana tufikirie kwamba mbele tunakuelekea ni kuzuri, kwa sababu tayari taswira inaonekana kwamba tunakuelekea ni pazuri. Ukiangalia mipango ambayo serikali kwa mfano imepanga, kwa mfano tu kitendo tu cha kuwekeza kwenye eneo la miundombinu ya michezo, hiyo yenyewe ni kiashiria tosha kinachoonyesha namna gani serikali ipo serious kuwekeza katika michezo. Tunapozungumza hapa kuna project kwa mfano zinazoendelea hapa za maeneo ya wazi, recreation center katika uwanja hapa wa Benjamin Mkapa, ambapo tayari mkandarasi yupo kwa ajili ya kutengeneza viwanja vya wazi, viwanja vya mpira wa miguu, uwanja wa volleyball, uwanja wa basketball, uwanja wa netball, swimming pool vinatengenezwa na mkandarasi yuko site. Tunapozungumzia Dodoma, eneo la Nane Nane, tayari mkandarasi yuko site kwa ajili ya recreation center kutengeneza maeneo ya wazi, viwanja vya wazi ambavyo vina michezo hiyo nimekutajia, kwa maana ya football, netball, basketball, swimming pool. Lakini swimming pool Zinakuwepo swimming pool za aina mbili, swimming pool ya Olympic standard kwa ajili ya mashindano, lakini na swimming pool ya leisure. Sasa huo tu uwekezaji wa serikali unathibitisha namna ambavyo serikali inathamini na kutambua thamani halisi ya michezo. Ndio sababu inawekeza kwenye miundombinu, kwa sababu katika michezo cha kwanza huwa kuwekeza ni miundombinu, alafu baadaye ndio vinafuata sasa kwenye eneo la technical, kwa maana ya wataalamu wa michezo, kwa maana kama sasa ndio makocha, wachezaji, lakini miundombinu ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha huko mbele tunakoelekea, inaonekana kabisa tasnia ya michezo inaendelea kukua, na tuwe na matarajio mema na tuendelee kushirikiana na serikali katika mikakati hii.
Basi sawa, mimi niseme shukrani kiongozi kwa muda wako na nikutakie utekelezaji mwema.
Asante, nashukuru sana.
BSport ya Boresha Radio.